Bismillah, alhamdulillah, tunaendelea inshallah ya kwamba watu wote ni sawa sawa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaelezea watu wake wa karibu, amati yake Bi Safia, ami yake Abbas al-Abbas, na kuambia makabila ya Quraysh, alisema kauli hii kuambia na kuwafahamisha ugumu wa mambo utakavyokuwa siku hiyo. Akasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia jamaa zake na watu wake wa karibu, akasema la yaatini nas yauma alqiyama bi'amalihim watatuni biansabikum, wasije watu waliofanya kazi kweli kweli duniani wakafanya amali njema wanaingia peponi, na nyie mkanitegemea mimi, ukasema sisi tuna nasab, sisi kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi atatusaidia Mtume. Akasema wa'lamu, namjue, annahu lan yadkhula ahadukum aljanna bi'amali illa bi'amali, hatuingia yote peponi ila kwa amali zake. Qalu wala anta ya Rasul Allah, akaambia kumuuliza Mtume hata wewe? Akaambia naam, wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, hata mimi sitoingia kwa amali zangu, la yadkhula biamalihi, yani hatoingia kwa amali zake, hata mie sitoingia kwa amali zangu. Hizi amali ni moja katika sababu za kujipendekeza ili Mwenyezi Mungu awe radhi na mimi, kwa hivyo atutie, atukumbatie kwa rehema zake na fadhila zake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza sana watu wake wasikae wakategemea kwamba tunaye mtume ili wasaidie. Kila mmoja atabeba amali zake, mzigo wake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayembebea dhambi zake mtu mwingine, wala kila mmoja atahesabiwa kwa amali zake. Wa laysa lilinsani illa ma saa, na binadamu hataulizwa chochote isipokuwa kwa zile amali alizozifanya. Kwa hivyo kigezo hichi cha amali zako njema si kabila wala nasab wala rangi wala lugha. Basi kigezo hichi kimewafanya wengi waliokuwa hali ya chini kwa makabila yakawa juu kuliko hata hao waliotukuka katika makabila ya Quraysh. Wakatoka mabingwa na watu mahodari kweli kweli waliofanya kazi kubwa, walikuwa na jinsi mbalimbali na makabila mbalimbali, lakini iliyokusanya ni Uislamu. Leo ukitizama Tariq ibn Ziyad katika mwisho wa karne ya mwanzo 91 nafikiri, akawa kiongozi wa jeshi kubwa, wakavuka kutoka Afrika wakapita Jabal Tariq, Gibraltar, wakavuka mpaka wakaingia sehemu za Europe na kueneza Uislamu vile. Hata akaunguza majahazi yote, akasema haya, albahru min waraikum waladuu min amamikum, nyuma yenu kuna bahari, anataka kukoga arudi Afrika. Sasa hivi tumeshaingia, tumeshaikanyaga ardhi ya Europe, tunakwenda kueneza dini, mtapambana nao mkitaka msitake. Wakenda wakaeneza Uislamu katika sehemu za Spain kule, katika Europe. Kwa hivyo hao ndio wanafanya kazi. Tariq ibn Ziyad asili yake kutoka Barbar, makabila ya Barbar kutoka Afrika ya Kaskazini yote, Morocco na Tunis na Algeria na maeneo hayo yote walikuwa wakiishi watu hao wanaitwa Barbar. Sijui kwa wazungu wamesema neno barbarians kwa watu ni primitive, watu wasiokuwa na dini, ilikuwa kusudio lao ni hilo, lakini hasa Barbar ni aina ya watu walikuwa wakiishi katika Afrika ya Kaskazini, makabila yao Barbar, na hawa ilikuwa ni hata jina litumike kwa ajili ya continent ya Afrika, lakini wakapewa mwingine Afrikios kwa jina la continent ya Afrika. Hawa ndio waliolitawala sehemu kubwa sana ya Afrika, hasa sehemu ya kaskazini. Huyu Tariq ibn Ziyad kazi kubwa aliyoifanya katika kueneza Uislamu, alikuwa kutoka North Africa, Afrika Kaskazini, mabarbar, hajawa Mwarabu wala Quraysh. Salahuddin Ayyubi ambaye alipigana katika vita vya Crusaders sehemu za Sham huko mpaka Misri. Huyu Salah al Ayubi alikuwa kutoka Makurd, kutoka Kurdistan. Muhammad al-Fatih aliyoteka Constantinople the Roman na kuishinda Roman Empire alikuwa katika Maturki. Yusuf bin Tashfin huyu katika watu Amazigh, kabila Amazigh. Qutuz alikuwa mtumwa katika watumwa wa Mamalik, wafalme ambao waliotekwa na wafalme wa Misri siku hizo. Barakat ibn Khan huyu ni from Mongol, al-Maghul. Hawote walikuwa majemadari wakubwa na walifanya kazi kubwa katika kueneza Uislamu. Walikuwa majabari wa hali ya juu kabisa wa kupigwa mifano. Hawa wote hawajawa Waarabu wala Makureshi, jinsia mbalimbali, damu mbalimbali, kabila mbalimbali, kilichowakusanya wote alislam, Uislamu na uchamungu. Alimamu al-Bukhari naye ni Faris kutoka Iran. Imam Muslim naye ni kutoka Nisabur. Imam Ibn Majah naye ni kutoka Qazwin, Caspian Sea, sehemu zile. Imam Abu Daud naye kutoka Sajistan. Imam Tirmidhi naye kutoka Uzbekistan. Imam An-Nasai kutoka Turkmenistan. Hawa wote wamefarikiana katika jinsia na katika asli na katika lugha na katika damu, lakini hawa wote kilichokusanya ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio iliyokusanya na dini ya Uislamu ndio iliyokusanya, wakawa watu kupigwa mfano katika kukusanya hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi sihaha sita, katika hadithi sita za sahihi. Kwa hivyo ikiwa binadamu siku zote wakaweka mbele Waarabu wakawacha Uislamu, watabakia katika mkia wa umma mbalimbali. Katika umma zote wao watabakia mwisho, chini, nyuma. Walikuwa Waarabu wakijisifu na Uarabu kabla Uislamu, walikuwa nyuma kabisa, mutakhalif. Miaka 1000 wamekaa au zaidi, wako nyuma. Ukaja Uislamu ukainua, ukakaa mbali mambo Waarabu na dini na Waarabu na makabila, ikawa kwa mujibu wa dini moja na uchamungu, ikaonua katika miaka michache tu, miaka 30 au zaidi kidogo, super powers mbili ya Rumi na Farisi zote zikaja zikanyenyekea chini ya Uislamu. Dini hii imeanza kwa ajili kutokana na Waarabu. Dini hii imeanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ikashuka Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, lakini haijakusudiwa lilarab, haijakusudiwa kwa ajili ya Arabu tu na wakaachwa watu wengine, bali dini hii ni kwa watu wote. Lugha tu aliyoitukuza Mwenyezi Mungu kwa kushusha Qur'ani yake akachagua ni lugha ya Kiarabu. Na tujue kwamba hakuna mawasiliano yoyote baina ya Allah na yeyote katika viumbe vyake. Hakuna ukaribu au ujamaa wala chochote. Na ukizama hapa, ukitizama utaona mambo makubwa ya ajabu. Abu Lahab ni Hashimi, Bani Hashim, yuko motoni. Wa Bilal al-Habashi kutoka Wahabeshi yuko peponi.